Naam, mtazamaji, ni saa 7 saa za Afrika Mashariki, wakati wa kufahamisha taarifa za TV47 Matukio awamu hii ya saa 7. Uzidi kumakinika na kujua ni kipi ambacho kimejiri na ni kipi ambacho kinatarajiwa kujiri. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja tuangazie taarifa hizo. Kulikuwa na hali ya ati ati, naarifiwa tupate vidokezo.
Yajayo kwenye TV47 Matukio. Kamati ya Bunge ya Sheria yafanya kikao na uongozi wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC kujadili hatua zinazohitajika kupambana na ufisadi. Muungano wa wauzaji wa gesi nchini wapanga mkutano kueleza hatua zinazochukuliwa kuhakikisha kuwa wauzaji wa gesi wanaweka mikakati ya usalama. Na wakurugenzi wawili wa hospitali ya War Memorial kaunti ya Nakuru walioshtakiwa kwa makosa ya kugushi stakabadhi za hati miliki ya ardhi hiyo wafikishwa mahakamani.
Wakuje hapa Nakuru waangazie shamba ya Crawford kwa sababu Roger Jocelyn ametajwa hapo na pia ametajwa katika War Memorial.
Na mtazamaji, sasa karibu tukufahamishe taarifa kwa kina. Kulikuwa na hali ya ati ati eneo la Embakasi baada ya wakazi kudai kuwa kulikuwa na gesi ambayo ilikuwa inavuja, hali iliyopelekea baadhi ya wakazi kuhamishwa. Hata hivyo, polisi wamepuuzilia mbali madai hayo. Habari hizo zimejiri siku chache tu baada ya gesi kulipuka katika kiwanda cha kuhifadhi gesi katika eneo hilo na kusababisha vifo vya watu sita. Kwa sasa mtazamaji, tunaungana na mwandishi wetu Mike Kaguongo ambaye amepiga kambi katika eneo hilo. Atujuze Mike Kaguongo, hali ikoje kwa sasa na tutarajie kipi tunapoendelea kumtaarifu mtazamaji wetu? Mike.
Naam, asante sana Joash Onsare, bila shaka na kupata katika njia shwari zaidi kutoka hapa eneo hili la mradi, hususan katika eneo bunge la Embakasi ya Mashariki na ambako kumetukia takriban siku 3 hivi zimepita tukio hili la moto ambao umefanya kusababishwa na mlipuko mkubwa wa gesi hapa. Na mapema hii leo wakazi wa eneo hili wamepata taarifa kwamba waweze kuondoka maeneo haya kutokana na harufu ya gesi ambayo imekuwa ikinukia eneo hili ama ikinuka eneo hili. Basi wale viongozi na washikadau mbalimbali wakawahamisha, yani kitengo hichi cha usalama kikawahamisha baadhi ya wakazi. Iwapo mpiga picha wangu anaweza kukuonyesha hapa nyuma yangu, haya ni majumba makubwa makubwa ambayo baadhi ya wakazi tayari washaambiwa waweze kuondoka, na hadi kufikia sasa wengi wao hawajaweza kurudi hadi kufikia sasa. Maduka na majumba ya biashara ambayo yako katika eneo hili vile vile wengi wao walikuwa wameambiwa waweze kuondoka ili kuweza kuwa salama kwa sababu ya harufu ya gesi ambayo imekuwa ikinuka asubuhi hii ya leo. Japo kamishna wa kaunti ama kamanda wa kaunti ya Bungoma Bwana Bungei amekuwa hapa na akazungumza na wanahabari, ila akawahakikishia wakazi wa eneo hili kwamba hapana tatizo lolote katika eneo hili. Wakazi walikuwa na tashwishi kwamba huenda kukawa na gesi chini, yani ile underground, ila amewahakikisha wakazi kwamba haipo na hakuna uchimbaji wowote uliofanywa katika eneo hili awali. Kwa hiyo hakuna gesi yoyote ambayo ipo chini ama ndani ya ardhi ama chini ya ardhi katika eneo hili ambalo limefanya kuathirika takriban hizo siku 3 zimefanya kupita. Japo wakazi wamekuwa na tashwishi kwamba wanahofia kwamba gesi bado ipo na wangeomba serikali iweze kufanya hima na kuhakikisha kwamba hayo yote yamerejea nyuma. Hebu tuzungumze na kiongozi wa vijana katika eneo hili, tufahamishe, naomba nije upande hii. Hebu tufahamishe wewe kama kiongozi wa vijana na vile vile vijana wengine, mlisikiaje asubuhi hii harufu ya gesi? Mlisikia, mlinukia harufu kama hii?
Hiyo harufu ya gasi ilianza kitu kama saa 4 na kulikuwa na fununu sana kwamba kuna gas. Ndio maana hata tukashughulikana na vijana wengi hapa kwa vijana wa mradi, na mimi nashukuru sana vijana wamejitokeza kwa wingi ku make sure wametoa watu wote kwa manyumba. Ile kitu ile happen juzi hatungetaka ku happen saa hii, na tumekuja kweli, tumekuja tukahakikisha tumeingia ndani, tumeingia na komanda, tumeingia na vijana pia ku make sure ile, unajua sasa kutoka juzi tunaambiwa tu Gas ilianza, hiyo gas ilianza kunuka jana, ilianza walifununu wakasema bado yuko kuna underground, bado kuna gas. Sasa watu wote hata wamepotea katika hii kijiji yetu. So pia tuko na wasiwasi kwa sababu tukiambiwa hivyo tena kuna gas, tena kesho tunaambiwa tena kuna gas, so hatulali hata mtaani. Sasa tungependa kwa serikali pia ituhakikishie kwamba hizi mambo za kutuambia oh leo kuna gas, kesho oh mambo tuko safe, tena tukifika jioni gas ndio inanuka. So tuko na wasiwasi na life zetu, unaona, tumechoka. Tunataka serikali tuambie ukweli, hizi mambo za kuja hivi kwenda hivi tumechoka.
Mnakisia hiyo gasi, hiyo harufu inatoka wapi kama wakazi?
Hapo hapo ndani sisi kama wanakaji wa hapo, harufu inatoka tu hapo hapo ndani. Na hiyo harufu imesikika. Sasa hata mimi mwenyewe nimeshuhudia harufu imesikika, ndio kwa maana nilikuwa wale vijana wa kwanza ku make sure kutoa watu wote kwa manyumba, kwa sababu pia kuna wagonjwa wako hapo ndani, tunawabeba ile kwa sababu ya hiyo hofu ya hiyo gasi. So tumehakikisha ndio, lakini tunataka tukue 100% sure kwamba hii gas haipo tena. Tumechoka na kukimbia.
Kivipi? Mnataka muwe 100% kivipi?
Tuchimbiwe hata chini penye wanasema iko underground hiyo, tunataka sisi tuione. Hizo tujue kwamba hiyo gas haipo na tujue ndio sisi pia tukue na amani kwa kijiji yetu. Tunataka kuhakikishie tujue kwamba hiyo gas iko ndani ndio ama la.
Asante, shukran.
Sana.
Kwa sababu ya muda ningesema na vijana wengine hapo, ila Adamson Bungei, kamanda wa kaunti ya Nairobi, amewahakikisha wakazi ya kwamba hakuna gesi yoyote, ila wakazi nao wanataka kuhakikisha. Tutakuwa tunafanya kupiga mbizi kwingineko watufahamishe. Kaunti ya Nairobi vile vile imetoa taarifa asubuhi ya leo ikisema kwamba kwa sasa ni familia 30 peke yake na ambazo zimesalia pale katika ukumbi wa Social Hall. Wengine ambao walikuwa pale washaondolewa na kurejeshwa majumbani kwao ambao walikuwa washaathirika. Hadi kufikia sasa ni vifo 6 peke yake ambavyo vimeripotiwa na serikali kuu. Hapo jana msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametoa taarifa hiyo na kusema kwamba takriban familia 761 zimefanya kuathirika hadi kufikia sasa, na bado serikali inafanya kuangazia majumba tofauti wajue iwapo basi wapo watu wengine ambao wameathirika. La ziada halipo kwa sasa, tunazama tukizuka. Joash Onsare, tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi pamoja na mtazamaji wetu. Mie ni Mike Kagongo.
Nama shukran sana Mike Gongo kitujia mubashara kutoka eneo la tukio, na tutakuwa tunamtaarifu mtazamaji wetu matukio na vilevile matokeo ya namna shughuli zinavyoendelea katika eneo hilo la Embakasi Mashariki. Tuangazie taarifa nyingine. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC inachunguza madeni yote ya serikali kubaini iwapo fedha hizo zimetumika ipasavyo. Kwa sasa deni la taifa la Kenya limefikia takriban shilingi trilioni 10. Serikali ya Rais William Ruto ikiwa imeweka mikakati maalum kukabiliana na hali hiyo. Hivi sasa tuungane na mwandishi wetu Willy Dennis Njiru ambaye yuko katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Willy Dennis, hebu tutaarifu, naelewa kuna kikao ambacho kinaendelea cha washikadau katika kuweka mikakati ya kukabili ufisadi. Njiru?
Naam, asante sana mwenzangu Joash Onsare studioni zetu jijini Nairobi, mbashara kutoka hoteli hii ya Sawela hapa mjini Naivasha, ambapo jinsi ulivyotangulia kuwajuza watazamaji wetu ni kwamba kikao hicho maalum hususan kinachoangazia yale yaliyokuwa yamezungumzwa katika ikulu ya Nairobi hivi majuzi katika juhudi za kuhakikisha kwamba ufisadi unakabiliwa nao vilivyo hapa nchini unaendelea kwa sasa. Tunaye mwenyekiti wa tume hiyo Bwana David Oginda, tunaye pia Twalib Mbarak ambaye ni CEO wa EACC, pia vile vile anaendelea na shughuli hii pale ndani kuhakikisha kwamba masuala haya yanalengwa kuhakikisha kwamba vita dhidi ya ufisadi unadidimia. Lakini kabla hatujacheza kile ambacho waliweza kuzungumza awali, kwa kifupi ni kwamba wameweza kuelezea kwamba deni hili huenda limechangiwa pakubwa na ubadhirifu wa hela kutokana na shughuli za ufisadi kutoka kwa serikali zilizopita, swala ambalo wanachunguza kwa sasa, na hivi karibuni watakuwa wakitoa taarifa ni yapi ambayo wameweza kupata kufuatia swala hili. Vile vile wameweza pia kuzungumzia kuhusu makali na uwezo wa ni nani anayefaa kuwa akiweza kufikisha washukiwa mahakamani na kuweza kuwapeleka pale ili wakaweze kukabidhiwa mashtaka, na wakasema kwamba hili haliwezi kufanyika na tume hii. Kwa sababu gani? Kila vile Vile wanafanya kazi yao, lazima wafanye kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanafanyika kwa pamoja, na ijapo hili liko hivyo, basi ikiwa EACC watapewa uwezo wa kuweza kufanya hili, basi wamesema huenda kwa siku za halafu swala hili likatumika vibaya. Ili kuhainisha mambo haya yote, wacha sekta ile ambayo inahusika na masuala hayo ikaweze kuendelea nayo. Lakini kwa sasa tungependa kucheza tu kwa kifupi yale ambayo yaliweza kusemwa hapo awali.
We may not say is slain, because slaying that dragon is a monumental task, but we need to bring it down at least so that we are able to start looking at government and public entities that are free of corruption. So this is what has brought us here, and you can see members of parliament are here. You can also see the top notch of the EACC is here, because we take this work very seriously to ensure that corruption does not come back into the country. Any small magnitude of that corruption needs to be dealt with immediately, and we need to have a corruption-free country from now henceforth. This is what we want to hear from SEC, what it is that they require from us, and we will actually be exploring means and ways of dealing with everything that is brought before us. Thank you. Chairman.
Thank you, Chair. Thank you very much. As Chair of JLAC has already said, we are here as the Ethics and Corruption Commission, together with the Justice and Legal Affairs Committee of Parliament, basically to look at how we can work together, join our forces in order to fight this thing called corruption. The Legal Affairs Committee is the oversight committee that oversees the work of EACC, and therefore that is where we bring our requests regarding our budgetary allocations. This is where we also look at the laws and legal framework that can help us in efficiency and effectiveness in the fight against corruption. And so if we work together and we are agreed on a framework that can help us move this country forward, it will be much, much easier, because corruption, it requires a multi-agency approach. And we believe that in this way we can be able to develop a good framework that can help us in various aspects of fighting corruption. We were also expecting the office of the DPP to be represented. The Justice Judiciary was also to be represented, and we are expecting that they will be joining us at some point so that we agree on various areas where there are gaps, how we can close those gaps that corrupt people normally take advantage of, so that we can then move forward to building a nation that is corruption free, as already been said by
Na mwenzangu Joash Onsare, ni kama jinsi ambavyo umemsikia mwenyekiti Bwana David Oginde akizungumzia hapo pamoja na CEO Bwana Twaib Mbarak wakizungumzia swala hili hapo kwenye sauti ambayo wameweza kuzungumzia hapo muda mfupi ambao umepita. Kwenye taarifa zetu za saa 1 na saa 3 tuko katika kikao hiki na mwenzangu Moige William ambaye tutakuwa tukiwaletea taarifa hizi kwa kina ya saa 1 na saa 3. Na ni hayo tu sasa kutoka upande huu wa Naivasha. Kwa jembe mwenzangu Joash Onsare, studio ni zetu jijini Nairobi.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo na vilevile kuweza kutujuza ni kipi ambacho tunakitarajia. Mtazamaji, tutakuwa tunakufahamisha katika taarifa zetu zijazo kuweza kusikiliza viongozi hao kutoka kamati ya JLAC na vilevile viongozi kutoka EACC wanasema vipi na ni mikakati ipi wameweka katika kuhakikisha vita dhidi ya ufisadi vinafaulu. Tuangazie taarifa nyingine. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha hii leo anaongoza maafisa wa wizara hiyo katika hafla ya mazungumzo ya umma kuhusu bima mpya ya afya ya SHIF katika kaunti ya Makueni. Katika ziara hii, Nakhumicha atashirikiana na gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr na viongozi wengine katika mchakato wa kuchukua maoni ya wakazi. Hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu Philip Ngumo, yupo tayari kabisa. Philip Ngumo, nakuona kwenye kiwambo, hebu tutaarifu shughuli ziko vipi za masuala ya afya. Philip?
Onsare, nipo katika hospitali ya kina mama na watoto hapa katika mji wa Wote, kaunti ya Makueni. Amefika hapa Waziri Nakhumicha tu akiandamana na ujumbe wake. Awali aliwasili akawa na mkutano na gavana wa kaunti ya Makueni na viongozi wengine hapa katika kaunti ya Makueni na katika serikali ya kitaifa kuzungumzia masuala mbalimbali tu yanayohusu afya ya wananchi. Kwa sasa yupo katika hospitali hii ya rufaa ya Makueni akizunguka katika vitengo mbalimbali tu ili kuweza kuangazia, kumulika na kujua tu ni kipi ambacho kinafaa kuongezewa, hasa wakati huu ambapo taifa linazungumzia bima hii mpya, wajue ni kipi tu watakachozingatia katika mchakato mzima. Na wananchi tu kama unavyoona ng'ambo ya pili, hawa ni wale wahudumu tu wa huduma za wananchi katika eneo hili la Makueni, baadhi yao ambao wamejikita katika eneo hili kuja tu kusikiza na kutoa maoni yao kuhusiana na bima hii. Awali tulizungumza na matarajio yalikuwa ni kwamba wamekuwa wakiachwa nje katika mchakato huu mzima, na ni swala ambalo tutazidi kusubiria hapa katika mkutano huu wa umma tu ambao watapewa nafasi ili kuweza kutoa maoni na kujadili swala hili. Labda tu kwa kutaja viongozi ambao wamefika hapa, yupo gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ambaye amemlaki hapa. Vile vile kuna seneta wa kaunti hii ya Makueni Daniel Maanzo, yupo aliyekuwa ameteuliwa kama katibu mkuu msimamizi tu James Mbaluka katika wizara ya afya na viongozi wengine ikiwepo KEMSA Andrew Mulwa. Ni swala ambalo tutazidi kufuatilia katika eneo hili tu na tuweze kutaarifu katika taarifa zetu za baadaye. Pengine kama hakuna swali Onsare, nitakoma hapo kwa sasa, tutaangazia mengi baadaye.
Nama shukrani sana Philip Ngumo kwa kutujuza tu masuala ambayo yanajiri kutokana na mkutano ambao unafanywa na Wizara ya Afya, mkutano ambao unaongozwa na Waziri wa Afya Susan Nakhumicha. Mtazamaji, taarifa hiyo tutakuwa tunaifuatilizia ili tuweze kukufahamisha zaidi, na vilevile mtazamaji, ni muhimu sana kuweza kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook TV47 Kenya. Ingia pale kwenye akaunti yetu ya X, awali ikifahamika kama Twitter, unatupata TV47 News, na vilevile ingia katika akaunti yangu kwenye X @JoshOnsare, na ingia kwenye wavuti wetu www.capemedia.africa ili uweze kutoa maoni yako na vilevile kuweza kusoma taarifa mbalimbali ambazo zinakuhusu kwa njia moja au nyingine. Mtazamaji, hivi sasa tuangazie masuala mengine ambayo yanatuhusu, masuala ya sekta ya matatu. Washikadau mbalimbali wamekutana ili kuweza kuweka mikakati ambayo itasaidia sekta ya matatu katika kutoa huduma za uchukuzi humu nchini. Tutazame taarifa hiyo.
Good afternoon, Stephen Muli. Hamjamboni.
Mutai, MOA, Bomet County.
Timely engagement with the Matatu Owners Association relating to the
Say thank you to Kenya Commercial Bank. They've come to our site to support the industry. As you know very well, majority of hustlers comes from the matatu industry. For giving us 8 billion. Out of 8 billion, we have 3 billion which is going to finance the issue of insurance, and 5 billion which is coming to finance our assets. Assets will make sure that we work very closely with the government. We've represented our issues to the government, and
We have the full pleasure to introduce it with 100,000 kilometers or 3 years warranty. We assure you that our after-sales services will be up to your expectations.
But also to make sure that we give the customers satisfaction for the vehicle, we are also offering 100,000 free service, 100,000 kilometers free service, and all this, we are selling them at 3.5 million Kenya shillings.
Na mtazamaji, tunazidi kukutaarifu hayo ndo maswala katika sekta ya uchukuzi, maswala ambayo yanaathiri jamii pakubwa, lakini washikadau wamekutana na kuweza kuangalia ni vipi Sekta hiyo itaimarika. Tuangazie taarifa nyingine. Waziri wa Utalii Alfred Mutua amesema kuwa serikali inalenga kuimarisha sekta ya utalii katika eneo la Pwani. Waziri Mutua alizungumza kwenye kikao na washikadau wa utalii Pwani akisema kuwa serikali inazingatia kupiga jeki utalii haswa maeneo ya Pwani.
We had a very long meeting in Mombasa to discuss how to turn around the fortunes of the coast area. And I told them we'll be able to do something about it. Because my plan is to make this area the entertainment, the relaxation zone for Africa. It's going to be the Miami of Africa. We want to transform this to be the Riviera of Africa.